Sasa kuna kitu kinaitwa shisha.
Ndio. Nilijua tu lazima utaniuliza.
Shisha ndo habari ya town sasa hivi, masista du, mabrother men wamekimbilia kwenye shisha, na kuna maeneo kabisa maalum ya kupata hizo shisha wako ambao pia nyumbani kwao wanazo hizo zile vyombo maalum vya kuvutia shisha na weka
Ndio. Sawa.
Kamtambo kake.
mtambo kake. Lakini
Sawa.
Mm.
kuna taarifa kwamba shisha imekuwa ndio sehemu ya kutengeneza waraibu wapya, kwamba wanawachanganyia mle na bangi, hizo cocaine na vitu vya namna hiyo. Labda mmejaribu kulifuatilia hili na mnafanyaje kuhakikisha kwamba kama kuna ukweli tunadhibiti pia huku?
Mm.
Sijua kuna kitu gani, lakini swali huwa nimeulizwa kila mara kwamba shisha inachanganywa na dawa za kulevya watu wanatumia. Tuseme na sisi tumezipata hizo taarifa, sio leo, ni za muda mrefu, kwamba shisha inatumika kinyume na ilivyokuwa imekusudiwa, kwamba kuna wengine wanatumia shisha kwa kuchanganya na vitu vingine.
Mm.
Sasa hilo niseme tu kwamba tunalifanyia kazi, tunaendelea nalo, siwezi kulisema hapa tumefikia hatua gani, lakini la msingi kama kuna mtu wakati sisi tunaendelea na hili ana taarifa nzuri kabisa kwamba kuna bwana mmoja PJ pale nyumbani kwake au wapi anatengeneza shisha, lakini shisha inachanganywa na kitu kinginecho, basi tunamuomba huyu mtu atusaidie.
Ndio. Mm.
Wakati sisi tunaendelea na kazi yetu, naye aweze kutusaidia, kwa sababu lengo ni kwamba lazima tufahamu kwamba je, matumizi ya shisha maana yake ni nini na nani aliruhusu shisha? Na sasa lazima mfahamu kwamba tunayo sheria lakini ya tumbaku. Sheria ya tumbaku inazuia matumizi ya shisha. Sijui kama ninyi mnalifahamu hilo. Kwa hiyo hata uvutaji wa sigara nao hauruhusiwi kuvuta hadharani.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo samani hapa kwenye shisha hapa tubaki kidogo, hebu tujaribu kutuelimisha kwamba sheria ya tumbaku inakataza matumizi ya shisha, kwa maana shisha ni
Yes. Nafikiri sheria ya tumbaku sijui namba 2002 inazuia matumizi haya ya sigara, shisha na vitu vya namna hiyo, kwamba hata kutumika hadharani haviruhusiwi. Hiyo sheria ipo, sheria ipo. Ni swala tu la sisi kuangalia ambavyo tunaweza. Sasa unaweza ukishakuja kwenye matumbaku na vitu gani, sasa iko kwenye mamlaka zingine. Ndio maana kuna vitu hata siga si zinaruhusiwa.
Mm. Mm.
Zipo siga zinaruhusiwa na vitu vya namna hiyo. Lakini sasa namna gani tunavyotakiwa kutumika, lakini na sheria zipo, sheria zingine zinazuia. Ila kwetu mamlaka haipo kwenye eneo la letu, kwa maana kwamba shisha sio dawa ya kulevya. Ila shisha ikichanganywa na dawa za kulevya, hapo ndo kunakuwa na tatizo.
Lakini pia tunaambiwa kwamba shisha ina madhara makubwa zaidi, taarifa za mtaani zinavyosema ina madhara makubwa zaidi kuliko bangi na sigara, labda kama hilo.
Kupima madhara ya bangi na shisha, hapo siwezi kusema kwamba, kwa sababu lazima yamfanyia kazi. Lakini yapo madhara ya kawaida. Ndio maana nasema hii shisha sijui watu wanaipenda ina faida gani kikubwa, kwa sababu ukitizama mama unavyosema madhara hata ya kawaida, shisha ina madhara makubwa sana kwa mwili wa binadamu. Shisha kwanza inaweza kuleta saratani ya koo, shisha inaleta saratani ya mapafu. Shisha hiyo hiyo ina yenyewe inakwenda kwenye mambo ya kuzuia mambo ya kuleta madhara kwenye via vya uzazi. Shisha hiyo hiyo hata ule uvutaji unaweza kusababisha watu mkaambukizana magonjwa, mnaweza mkaambukizana hata fangasi za midomo. Shisha hiyo hiyo inaweza kusababisha hata COVID-19, kwa sababu umevuta hapo, umemaliza, umempa mwenzio, umeacha mate na vitu vya namna hiyo.
Mm. Ndio.
Sasa ukitizama kwa ujumla wake, shisha ina madhara makubwa nayo pia katika hilo. Sasa nani wa kuizuia? Vipo vya mamlaka nyingine, sisi sio sisi, kwa maana ya mamlaka yetu sisi.
Mm.
Zipo mamlaka nyingine za serikali ambazo zinaitizama kwa ujumla wake, kwa sababu ukitizama kwa ujumla wake shisha na vitu vya namna hiyo, faida yake ni nini kwanza? Kwa sababu mtu anavuta anapata tu kale ka kuburudika, lakini ukimuuliza
Steam.
Steam, anapata steam.
zaidi ya steam unapata faida gani nyingine? Ingekuwa ni kitu kwa maana kwamba nikivuta shisha pengine nakuwa na uchumi wangu unaimarika vizuri.
Mm. Unakuwa una mvuto wa pesa.
Yes.
Mm.
Lakini ukiangalia katika maana halisi, shisha inaharibu tu. Tena mimi mwenyewe nitafurahi zaidi nikisikia shisha imezuiwa hata kesho. Nitafurahi zaidi, nitakuwa nimepunguziwa. Kama unavyosema kwamba warahibu wanapitia huko. Sasa mimi nitafurahi zaidi usudi nipunguze idadi ya warahibu. Mimi sioni hiyo faida moja kwa moja ya mtu anaposema anavuta shisha anapata faida zaidi ya kupata madhara ya akili. Unajua naye inaharibu akili eh? Kwa sababu unapokuwa umeenda kila mara unaitumia, unakuwa mraibu.
Ndio.
Kisha kuwa mraibu maana yake unakuwa mtumwa. Siku ya siku sasa utaonjeshwa huku, peka na hapo unaona hii nzuri zaidi, kumbe kuna kitu kimechanganywa kingine ambacho si cha kawaida. Unaona?
Sahihi.
Kwa hiyo shisha sio nzuri.
Sema naitaka ile pale ya Masaki ile ndio ina steam zaidi, kila siku unaanza kuhamia kule, kumbe kuna vitu vimechanganyiwa.
Yeah. Yes. Kwa ni kitu mbaya, ingawa wapo wataalamu wenyewe ambao wanaweza kuliongelea zaidi, watu wa sheria za tumbaku.
Kweli kabisa.
Lakini hata mimi sioni faida yake kubwa ambayo watu wanaiona. Zaidi ulimbukeni tu.
Kamishna, sasa tuhebu mimi kwa langu la mwisho kabisa, filamu muda naona tukimbia.
Na mimi nitakuwa na kwangu la mwisho pia.
Sasa kuna kipindi nataka nifanye reference kidogo ya operation na utendaji wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
Ndio.
Kuna kipindi mkoa wa Mara uligawanywa kwa kikanda ya kipolisi.
Ndio.
Kuna fili ilikuwa ni Tarime Rorya, ikawa ni kanda yake.
Yes.
Na ilifanywa vile purposely kwa ajili ya matukio ambayo yalikuwa yanajitokeza mengi sana.
Ndio.
Sasa tunaangalia hii zoni ya kaskazini ambapo inatajwa sana kuhusiana na kilimo cha bangi.
Ndio. Ndio.
Na mnakamata, mkikamata mnachoma, lakini baada ya miezi miwili mitatu mashamba mengine yanagundulika na kitu kama hicho. Kuna namna ambavyo mamlaka sasa hivi mnajiweka sawa pengine kuzitenga hizi sehemu ambazo zimekuwa zikitajwa tajwa sana kwa kilimo cha bangi na biashara ya bangi, kwamba tuweke pale kitengo maalum kwa ajili ya kudhibiti pengine kilimo cha bangi.
Ndio.
Nazungumzia kwa mfano mikoa ya Arusha na Kilimanjaro.
Niseme kwamba udhibiti wa bangi sio kwa maana ya mikoa hiyo tu. Wewe inawezekana zile takwimu ulizonazo zikawa zinaonyesha huko, labda pengine kwa sababu kuna kazi ya kila mara inakuwa inafanyika, kwamba kwa nini kusiwe na kanda maalum na vitu vya namna hiyo. Kwa ujumla kumekuwa na matukio mengi, sio kwa maana ya bangi tu, hata tunapokuwa tunasema mirungi na huku Kilimanjaro. Sasa kwa nini kusiwe na kanda? Hapana, yani hiyo litategemea na sisi wenyewe ambao tutakuwa tumejipanga. Kikubwa ni namna gani tunaweza tukafanya kazi na hii kote ikawa tukaikomesha hata bila kuunda kanda. Ndio maana nimesema tunahitaji sasa sisi mamlaka, karibuni tutafungua ofisi ya kanda ya kaskazini ambayo kama sijakosea itakuwa Arusha huko. Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu moja kwanza ya kutaka lakini kile hatuiweki kwa maana tu ya kudhibiti bangi pamoja na mambo mengine yote yanayohusiana na dawa za kulevya. Kwa hiyo hili tunalifahamu na hili tunalifanyia kazi. Nikwambie tu kwamba kwa sababu kuna jambo zuri litakuja baadaye kwa hao wanaoendelea kutumia. Kuna jambo zuri litakuja na ninyi tutawaita, mtakuwa mashuhuda katika hili. Tunachotaka tutafanya kitu kimoja kizuri sana ambacho sasa kila mmoja sasa badala ya kwenda kulima bangi sasa ataangalia zao gani lingine linaloruhusiwa aende akalime. Vinginevyo wataishia magerezani tu. Sisi tumejipanga vizuri, tuko vizuri.
Okay. Sawa, shukrani. Nisome meseji mbili ili tuweze kuagana na kamishna. Anasema anaitwa Mawazo kutokea Kiwima, Mawazo Kiwima kutokea Liwale kule Lindi kwetu Kunchelile. Anasema nakumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Kalapina. Alikuwa mwanaharakati sana na alikuwa mpaka ana kipindi kwenye TV. Sijui ameishi wapi. Kalapina ana kipindi chake hapa hapa Clouds TV na bado anaendelea na harakati, na nimeona kuna kipindi alikuwa anashirikiana sana na mamlaka, ni balozi.
Ni balozi wangu, ni balozi wetu, balozi wetu.
Kwa hiyo Kalapina bado yupo hapa na kipindi chake bado kinaendelea. Anasema shisha ni mbadala wa kiko ambacho zamani wazee walikuwa wanatumia, ila haya sasa na maendeleo yameleta shida zaidi. Anaitwa Frederick Chiwanga kutokea Mpwapwa. Anasema muulize kamishna, kasema mkemia mkuu anakagua na kuzifunga na kuweka lebo yake. Tena kasema kama inakuwa inabadilika rangi au ubora wanaziteketeza. Anasema wanakuwa wanazijuaje wakati wamezifunga? Yaani mnajuaje kama ubora umebadilika au rangi imebadilika wakati mnakuwa mmezifunga kutokana na maelezo yako?
La msingi ni nini? Zile dawa mnazokuwa mmezifunga mnazijua, si ndio? Kwa hiyo sio kwamba ni kitu lazima kubadilika mkakichungulie. Dawa zote ambazo tunakamata hakuna dawa mpya. Kwa hiyo dawa nyingine ambayo tunaona imebadilika zaidi ni methamphetamine. Hii ni dawa ambayo inaonekana mapya mpya kwa masikio yetu, lakini wakemia wanazijua hata kabla ya sisi. Kwa hiyo dawa yoyote hata kabla haijafungwa mkemia anajua tabia ya dawa. Kwa hiyo hilo sio lazima mpaka kalichungulie.
Okay, sekunde 30 kama una lolote la kuongea na Mtanzania wakati tukiondoka ambacho hatujakizungumzia.
Lakini pia ikihusishwa na tarehe 1 na 2 ambayo ni siku ya maadhimisho ya dawa za kulevya.
Ndo hasa oh. Nitumie fursa hii kuwaalika Watanzania wote walioko Dar es Salaam na mikoa mingine yote kwa kadri ambavyo wataweza, kwamba tarehe 1 na tarehe 2 ya mwezi wa 7 ya mwaka huu 2022 katika viwanja vya Mnazi Mmoja mjini Dar es Salaam kutakuwa ni siku kwa maana ya kutakuwa na maadhimisho ya siku ya kupambana na dawa za kulevya kitaifa. Maadhimisho hayo yataanza kwa tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka huu, ambapo ndo tutafungua rasmi, na atakayefungua maadhimisho hayo
Ambayo ni kesho.
ambayo ni kesho, atakayefungua maadhimisho hayo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, na kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika pale Mnazi Mmoja.
Kesho.
Lakini tarehe 2 ndiyo hitimisho kwa maana ya kilele cha siku ya taifa ya Tanzania, kwa maana ya Tanzania ya kupambana na dawa za kulevya, ambapo mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ndiye atakayekuwa mgeni rasmi pale kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tuwaalike Watanzania wote waje tushirikiane nao katika hili. Kuna mambo mengi yatafanyika pale, lakini zaidi pia kwa kufahamu kauli mbiu ya mwaka huu inayosema ya kwamba tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii. Tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii. Maana yake ni kwamba linalotokea au mambo yanayotokea kutokana na dawa za kulevya tusiyakimbie kama jamii, ili tuyakabili, ili siku ya siku tuweze kupata kitu kilicho bora, kwa maana kupata jamii nzuri. Na lengo letu ni nini? Tunataka sasa kuwaelimisha Watanzania ili siku ya siku kila Mtanzania afahamu kuhusu madhara ya dawa za kulevya, lakini kila Mtanzania tunataka achukie dawa za kulevya, ili siku ya siku na sisi wote tukishachukia dawa za kulevya ndipo tutakuwa na Tanzania huru isiyotumia dawa za kulevya, na hapo sasa tutafanya mambo mengine. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa sababu nimepata nafasi hii, na waalika Watanzania wote tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 7, karibuni Mnazi Mmoja, hakuna kiingilio. Kutakuwa na shughuli mbalimbali, kutakuwa na mabanda ya maonesho ambao mtaonyesha taasisi za umma kwa maana ya serikali, tutaonyesha jitihada kwa maana kazi tunazozifanya, lakini pia kutakuwa na warahibu nao wataonyesha wale waliohitimu wanafanya nini badala ya kujiingiza kwenye makundi haya, sasa wanafanya shughuli gani. Lakini pia kutakuwa na wajasiriamali ambao wataonyesha badala ya kuuza dawa za kulevya, kumbe unaweza ukauza hiki ukapata faida na vitu vinginevyo. Lakini pia mwisho kabisa ni kwa sababu siku hiyo mgeni rasmi atafanya mambo mengi, lakini pamoja na kutupatia nasaha pale na viongozi wengine, mgeni rasmi kuna mambo matatu atayafanya. La kwanza, atatuzindulia mwongozo. Mwongozo itakuwa sasa ni kitabu, kwa maana ya kwamba kitakachokuwa kinatumika kuwafundisha Watanzania wote na wasio Watanzania kuhusiana na mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo itategemea tunakutana na kundi gani, tunakuwa tunawapatia dozi kufuatana na wao wenyewe walivyo. Wanafunzi wa shule za awali wana dozi yao, wa shule za msingi, sekondari, vyuo, Watanzania wengine wenye umri mkubwa wa kujitambua na wao, ule utakuwa ni mwongozo ambao sasa tunaweza tukawatumia hata ninyi waandishi wa habari mkaenda mkafika sehemu na ninyi mkatumika kwenda kufundisha watu wengine, kwa sababu tunatafuta sasa walimu wa walimu. Tunao tayari 60, tunatafuta wengi zaidi. Ila mtakuwa huwezi kwenda kufundisha dawa ya kulevya bila kuwa na mwongozo. Tunakupa mwongozo na wewe unakuwa mwalimu. Lakini la pili atakalofanya Mheshimiwa Waziri Mkuu, atatoa zawadi kwa wanahabari watatu ambao wameandika habari nzuri kuhusiana na mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa mwezi Februari na Machi mwaka huu, na yeye atawapatia zawadi. Wapo watatu ambao wamefanya vizuri katika lile tukio. Lakini la tatu atakaolifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu, atazindua kitabu cha kinaitwa Punje ya Matumaini. Ni kitabu ambacho kinapingana na dawa za kulevya ambacho kimeandaliwa na mwanariwaya mwandishi anaitwa Elizabeth Mramba. Kwa hiyo nafasi nzuri, na ninyi tunawaalika wanahabari mje mmuunge mkono mwanahabari mwenzenu, ili siku ya siku na ninyi pengine mnaweza kuwa sehemu ya haya mapambano, si kwa maana ya kutunga vitabu, lakini kuangalia namna gani njia nyingine, ili siku ya siku sasa na ninyi wanahabari, kwa sababu kalamu midomo yenu inasikika mahala kote duniani, ninyi muwe sehemu ya mapambano haya, muwe mabalozi wetu wazuri, na mwisho wa mwisho tukiwa na Tanzania isiyotumia dawa za kulevya, hiki ndio kizazi tunachokihitaji.
Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana.
Inawezekana.
Asante sana kamishna.
Asante sana. Ni Gerald Kusaya, kamishna wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya hapa nchini Tanzania, tukizungumzia kuhusiana na siku ya madawa ya kulevya kama ambavyo amehitimisha kusema, ambapo kilele chake ni tarehe 2 na maadhimisho yake yatafanyika pale viwanja vya Mnazi Mmoja tarehe 1 ambayo ni kesho na tarehe 2 kesho kutwa. Lakini tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na swala la madawa ya kulevya, jinsi ambavyo wanadhibiti na kupambana na uingizwaji wa dawa za kulevya hapa nchini.